Bwana iwe nanyi. Haya, Wachangamwe hoye! Wachangamwe hoye! Kwa hakika nachukua fursa hii kwanza kutambua gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir ambaye tuko naye siku ya leo. Vile vile namtambua seneta wetu Muhammad Faki, seneta mteule Miraji Abdalla, nimesikia anaandamana na komishna wake, spika wetu wa Mombasa Mheshimiwa Arub Khatri, waziri Mchangamwe Mjomvu huyu, Waziri Muhammad Osman na viongozi wote walioko hapa siku ya leo. Asalamu alaikum. Kwa hakika leo Wachangamwe ni siku kubwa kwetu. Sisi kama Wachangamwe twajivunia kuwa leo tumeitana kwa pamoja, kukaa pamoja na kukumbuka tamaduni zetu, kwa sababu twaambiwa mwacha mila ni mtumwa, si ndio? Na leo sisi kama Wachangamwe hapa tuko katika uwanja ambao kama si mheshimiwa mbunge wetu wa Changamwe, hata hii function yetu tusingekuwa tumeifanya hapa. Lakini tuwashukuru pia kwa nguvu na utetezi wa mbunge wetu wa Changamwe, tumeweza kuweza kupata mpaka una uwanja ambao sasa hivi tuko na hino shule. Tumesikia hapa tukiambiwa landa ya Wachangamwe na wengine ambao zilikuwa grabbed compulsory. Hata hii pia ni moja katika zile ambazo zilikuwa zinakuwa grabbed, lakini twashukuru tena, twashukuru sana, na salamu hizi twampelekea mbunge wetu pale alipo. Na vile vile kusema kweli, gavana, najua umechelewa, lakini imezungumzwa hapa umuhimu ya sisi kukaa kwa umoja, kukutana, tukae tujipange, maana ikiwa hatutajipanga basi tutapangwa maisha yote. Ndugu zangu, ni lazima tukae tupangane kwa umoja, na vile vile ni lazima tujihusishe na masuala ya siasa. Ikiwa sisi tutakaa hatujihusishi na mambo ya siasa, basi ndugu zangu, tutatawaliwa siku zote. Hizo CV tunazosema zitaenda tutakapokwenda, lakini hakuna vile ambavyo tutaweza kusikizwa. Siasa ina umuhimu wake katika shughuli zote za kuendesha shughuli za kitaifa. Leo tunayozungumza leo, Mheshimiwa Rais wetu wa Kenya ameenda ndani ya Embu akiandamana na viongozi wote, lakini wale watu wa mlima hawakuweza kumkaribisha Mheshimiwa Rais kwa vifijo na nderemo, kwa sababu wanahisi ya kwamba upande wao mmoja umekatwa. So iko umuhimu hata sisi watu wa Changamwe tujiulize na tufikirie kwa makini sana ni nini sisi tunataka. Hivi sasa twashukuru, alhamdulillah, tuna mbunge wetu, tuna seneta wetu, tuna gavana wetu, lakini kesho ikiwa hatutashikana sisi, kesho ndugu zangu, kesho kuna athari kubwa ambayo iko mbele, na kuna umuhimu sana ya sisi kushikana. Mimi nawapa kongole wale ambao wameorganize hii function hii, na tunaomba isiwe ni mwisho, iwe tutaunganisha na wale wenzetu, iwe tutakuwa na siku moja ambayo tutakuwa tunashikana sote, iwe ni kama ni County Cultural Day, sote tutakuwa tunakutana hapa, ama hata kama ikiwa Ramadhani moja tutaamua sisi tuje hapa tufuturu sote hapa, aliye na matobosha yake, aliye na maamri yake, sote tuje hapa ili tuleteni ule umoja ambao ulikuwa na wazee wetu.
Wazee wetu walikuwa na umoja, ulikuwa ukiwa wapi, ukiwa wapi, wajulikana wewe ni wa huku na wewe ni wa kule. So kwa hayo mengi sitaki niongee sana. Mimi nachukua fursa hii. Nachukua fursa hii kwanza kumwalika Waziri Osman aje azungumze na Wachangamwe kwanza.
Wachangamwe, hamjambo? Assalamu alaikum. Your Excellency Governor, Speaker wetu, Senator Faki, Senator wetu Miraj, yangu itakuwa machache sana because nimekuja hapa mazungumzo kuanzia asubuhi tumeyasikia, na mimi kama waziri wa utamaduni kuna mswada ambao pia niko jikoni napika, mswada wa utamaduni. Mswada kama huu, nafikiri mazungumzo ambayo yamezungumzwa hapa yaweza kutusaidia because tukizungumza mazungumzo ya kwamba Wachangamwe, Wajomvu tukuwe na culture yetu, lazima tuhakikishe ya kwamba hiyo mswada imeweza kuweka hizo masharti. Vile vile tumeongea, Baba Gina amesema ya kwamba kuna wale wana wali saba wale, ni muhimu sana katika ile mswada tuhakikishe kwamba ile cultural heritage sites ambao tumeziangalia ni muhimu tuhakikishe ya kwamba tumeweza kuhifadhi. So yangu ni kuhakikisha kwamba Wanajomvu Wachangamwe, mwakani tutakuwa na hii utamaduni, na kama waziri wa utamaduni tahakikisha ya kwamba tumekaa chini na nyinyi tumeipanga, si ya Changamwe peke yake, ya Jomvu, na tutakuwa na one cultural day ya Mombasa mzima ambao tutasherehekea nini utamaduni wa Mombasa na wa kaunti ya Mombasa. Kwa hayo machache naweza operation usukani.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Seneta wa Mombasa Mheshimiwa Mohamed Faki, Speaker wa County Assembly, Waziri wa Culture Mheshimiwa Mohamed Osman, Bwana Istanbul Abdullahi Nasir, Seneta Miraji na wageni waalikwa. Mimi ni naibu wa mzee wa Jomvu Kuu, pia ni babake mbunge wa Jomvu Mheshimiwa Badi Twalib. Kwa majina ninaitwa Twalib Badi Mwijaa Ahmed Abdallah Said Juma Aljofi. Sisi ndio Wajomvu, ukisikia Wajomvu ndio sisi. Wajomvu waliingia hapa Mombasa 13th century. Kwa hivyo ndio wenye nchi hii hapa Jomvu Kuu. Wakatoka kule Ngomeni wakateremka wakaja mpaka Jomvu Kuu. History ni ndefu, siku ya culture ndio huwa tunaeleza, lakini tueleza kwamba Wachangamwe na Wajomvu na Watangana hao ndio wenye Mombasa. Wasia wangu kama mzee wa Jomvu, ninawahusia wazee wa Changamwe kwamba huu ulimwengu tunaoishi unaongozwa na wenye elimu. Kwa hivyo shime tuwasomesheni watoto wetu ili wao wawe na elimu, kwa sababu pia sisi tunataka kuongoza. Bila kuwa na elimu hatuwezi kuongoza, na huo Ujomvu na Uchangamwe utapotea ikiwa hatuna elimu. La mwisho, ninaomba kwamba hii culture isiwe leo ni mwisho, iwe yenye kuendelea inshallah. Shukran.